Majaji wa Umoja wa Mataifa wameamuru kuwa mshukiwa wa mauaji ya kimbari nchini Rwanda, Felicien Kabuga, achukuliwe hatua za haraka za kuachiliwa huru na kwamba kesi ya uhalifu wa kivita dhidi yake isitishwe kwa muda usiojulikana. Mwezi Juni, majaji katika mahakama ya uhalifu wa kivita ya Umoja wa Mataifa waliamua kuwa Bwana Kabuga hafai kufikishwa mahakamani kutokana na ugonjwa wa kiakili, lakini walipendekeza taratibu mbadala zifanyike. Kwa sasa majaji wa rufaa wamekataa pendekezo hili. Kwa mujibu wa majaji, mahakama ya uhalifu wa kivita ya Umoja wa Mataifa ilifanya kosa la sheria mwezi Juni kwa kuamua kwamba Felicien Kabuga anapaswa kushtakiwa kupitia utaratibu mbadala uliorahisishwa licha ya hali yake ya afya. Na sasa mahakama ya mwanzo imeamrishwa kuhakikisha Bwana Kabuga anaachiliwa. Mfanyabiashara huyo na mmiliki wa kituo cha redio kilichotumiwa kuhamasisha mauaji ya kimbari ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 80 ni mmoja wa washukiwa wa mwisho waliosakwa na mahakama hiyo inayochunguza uhalifu uliofanyika wakati wa mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 nchini Rwanda.
Any arrangements for representing.
Anatuhumiwa kueneza chuki na mauaji kupitia kituo chake cha redio na kuhamasisha wauaji walioua watu zaidi ya 800,000 katika kipindi cha siku 100 tu. Alikamatwa mjini Paris mwaka 2020 baada ya miongo miwili ya kuwa mafichoni. Bwana Kabuga alikanusha mashtaka.
Residual mechanism for criminal.
Mahakama imekiri kuwa uamuzi huo wa hivi karibuni utawakatisha tamaa wahanga na manusura wa mauaji ya kimbari, lakini imebainisha kuwa haki inaweza tu kutendeka kwa heshima kamili kwa haki za watuhumiwa.
Documents are not yet translated, but.
Les traductions sont en cours.